Pengine tumzungumzie huyu Michael Tesha ambaye mimi namuita sasa Michael Tesha akiwa kama ni kijana ambaye ametoka katika familia ya mzee Tesha, na kama sikosei ni kule kwetu Uchagani, Kilimanjaro.
Ndio.
Hebu turudishe kidogo miaka ya nyuma zaidi, tuambie ilikuwa katika familia gani, mwaka gani ambapo familia ilipata furaha ya kupata Michael na wakafurahi kwamba wamepata Mikaeli malaika mkuu.
Ndio.
Hebu tuambie hilo kidogo.
Asante. Mimi kuzaliwa nimezaliwa tarehe 24 mwezi Julai mwaka 1965.
Ndio.
Mimi kwa wazazi wangu ni Wachaga kama walivyosema, kutoka Kilimanjaro, lakini sikuzaliwa Kilimanjaro.
Ndio.
Bahati nzuri ama huwa na wataniaga Wasukuma, nasema mimi pia ni Msukuma kwa sababu nilizaliwa Shinyanga.
Shinyanga.
Wakati ule wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi Shinyanga, Mwadui, eneo fulani ilikuwa inaitwa Williamson Diamonds Limited, Mwadui. Watu wengi sana wakati ule walikuwa wanafanya kazi kule, na wazazi wangu walikuwa ni mmoja, mzee wangu hasa alikuwa anafanya kazi kule.
Ndio.
Kwa hiyo nilizaliwa Shinyanga na nimekulia kule, nimesoma kule shule ya chekechea tuseme, wakati ule sisi tulikuwa naita shule ya maziwa. Chekechea ni siku hizi tu, sisi tulisoma shule ya maziwa. Sasa tulikuwa tukienda tunapata maziwa shuleni.
Maziwa. Sababu mkienda mnapewa maziwa. Ndio.
Na basi darasa la kwanza mpaka la nne tukahama tukahamia Shinyanga mjini, na nikapata nikasoma darasa la nne na la tano. La sita ndio nilikwenda kumalizia Moshi. Wazazi walirudi Moshi na nilisoma darasa la sita na la saba Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kusema ni furaha ya wazazi kumpata Michael ilikuwa ni mwaka 65 na ilikuwa ni huko Shinyanga.
Ndio. Na maana yake ni kwamba wazee walikaa Shinyanga miaka yote, walikuwa ni watu ambao wanafanya biashara kule, wanarudi tena huku.
Walikuwa kule kikazi na walikuwa wanarudi nyumbani mara kwa mara kwa likizo kama ilivyo mpaka sasa hivi, huwa watu ndio wanarudi nyumbani mara kwa mara.
Wachaga huwa wanarudi kwa ajili ya, na wewe huwa unafanya hivyo.
Na wakati ule pia ilikuwa ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo na wewe huwa unafanya hivyo pia.
Na mimi nilikuwa nakwenda nyumbani nikiwa mdogo na kupelekwa nyumbani.
Ndio.
Sana sana ulikuwa unashindwa kwenda tu kama unakuwa uko shuleni, ilikuwa basi huwezi kurudi nyumbani.
Kikubwa ni nini hasa Wachaga huwa wanaendaga kufanya wanapokwenda ile mwezi wa 12? Kwa sababu imekuwa ni tamaduni ya muda mrefu na sasa naona bado inaendelea, lakini pengine unaweza kutusaidia kutuambia kwa sababu ni asili yako.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Wengi wao wanasema Wachaga wanaenda kutambika. Sio kweli kwamba wanaenda kutambika.
Ndio.
Kwa kweli Wachaga ni watu wanaopenda sana kusherehekea pamoja, yani kuwa kama familia. Naona. Kwa hiyo wanaporudi nyumbani mwezi Disemba, ile sherehe ya Christmas ndio ilionekana ndio sherehe kubwa ambayo wengi kwanza wanakuwa ni wakati wanapata fursa za likizo international, yani kimataifa pia huwa ni watu wengi wanakuwa likizo wakati ule.
Inakuwa ndio.
Kwa hiyo walikuwa tangu wakati ule naona kama walianzisha tangu Kristo ulipoingia kule. Sherehe kubwa walioona kwamba ni sherehe ya Kikristo ilikuwa ni Christmas, na inakuwa na shangwe shangwe nyingi sana na furaha nyingi sana na mwaka mpya.
Christmas.
Kwa hiyo zinaambatana ndani ya siku 8, sherehe hizi ziko pamoja. Yaani moja na tarehe 25, nyingine tarehe 1, ni siku 8 tu.
Tano. Ndio.
Kwa hiyo watu wanaona ni vizuri kwenda kuanzia mwaka nyumbani, kusherehekea Christmas na kwenda kuanzia mwaka nyumbani pamoja na ndugu. Kwa hiyo wanakutana kama ndugu, wanakula na kunywa na kufurahi pamoja, na ile inaleta uhai. Pia ilikuwa ni sehemu pia mnapokutana mnaelewana ndugu, na hata kama kuna migogoro gogoro ambayo imekuwepo ya kifamilia, huo ndio wakati wanaosuluhisha. Kama kuna mipango ya kumsaidia mtu, wakati huo ndio wanapanga mipango ya nani ana shida, nani haina, mambo yaende, wanamsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi kile wanapokutana ndio mambo mengi yanapangwa na kuendelea. Sasa ilikwenda hivyo kiasi kwamba sasa hivi pia inaonekana vijana wengi wameiamkia sana, wanaipenda kuliko hata wazee wetu.
Ni kweli.
Unaona? Vijana wanaona kwamba kwenda nyumbani ni furaha tu kwenda kule, kwenda kufurahi na kushangilia Christmas na mwaka mpya kwa pamoja kama familia.
Ndio.
Kwa hiyo Kwa ujumla ni hivi, sio kwamba watu wanaenda kuhesabiwa ama kutambika, huwa hiyo ni ukweli, sio ukweli. Hawaendi kuhesabiwa, wanaenda kusherehekea pamoja na kuanza mwaka pamoja kama familia.
Hawaendi kuhesabiwa, wanaenda kusherehekea Christmas. Ndio.
Ndio.
Basi pia tujaribu kuangalia kidogo licha ya tamaduni ambazo zipo kule Uchagani, lakini nirejee tena kidogo Shinyanga ambapo ndipo ulikuwa umezaliwa.
Ndio.
Natumai baba na mama walikaa na kukupa malezi yaliyo bora kama wazazi, na pengine hili ungeweza kutuambia wewe, kwa sababu unaweza ukawa unakumbuka mengi sana katika malezi ambayo walikupatia baba na mama, lakini walau machache ambayo unayakumbuka yalikuwa ni malezi ambayo yanakufanya wakumbuke wao na kuwaenzi kama wazazi wako.
Ndio. Ndio.
Pengine utushirikishe hilo.
Ya, kwa kweli ninaloweza kukumbuka na kwa wazazi wangu kwa malezi walionipatia ni malezi ya Ukristo, unaona. Wazazi wangu nasema ni wacha Mungu. Siwezi kusema kwa kiasi gani, lakini walau niseme kwa ujumla ni wacha Mungu, ni watu waliopenda sala sana. Na kwenye familia yetu hasa mama alisisitiza sana kusali kila siku jioni, huwezi kwenda kulala bila kusali. Mpaka leo hii, yani huwa hata ukiwa pale ungempeleka mtu yeyote akakaa na mama yangu, lazima ajue sala ya usiku yote kwa kichwa, tena sio kwa kusoma.
Ile sala ya jioni kabisa yote, mtiririko ule kabisa wenyewe.
Sala ya jioni ile mtiririko wote. Na wakati mwingine hata litania Bikira Maria mwezi wa 10, litania Bikira Maria kwa kichwa unaifahamu. No, sasa naweza kasema tunu pekee ambayo nilipata ya malezi ya wazazi wangu ni kunilea katika Ukristo vizuri na kutufundisha hasa wakati ule watoto kuwa na tabia njema, kuwaheshimu wakubwa, kuwa watii.
Ndio.
Hayo ndio, hizo ndizo tunu ambazo mimi naweza nikasema nimezipata kwa wazazi wangu, kwamba wazazi wangu ni watu ambao walikuwa hawapendi mambo yaliyopindapinda, uongo uongo. Ukiwa muongo utapigwa viboko vya kutosha hasa. Naona, yani uongo uongo, wanapenda kitu kilicho na anakuambia moja kwa moja wazi bila kupindisha pindisha.
Kichonyooka.
Kwa hiyo tumelelewa hivyo na tumekulia hivyo kwenye familia yetu. Wala kusema kitu kwa usahihi, kwa ukweli, ujitahidi. Kuna mapungufu ya hapa na pale kama binadamu, lakini walau kujitahidi kuishi katika ukweli. Naona.
Na vipi kuhusiana na jukumu la elimu? Maana katika malezi tunafahamu wazazi pia wana jukumu la kumpa mtoto elimu.
Ndio, ndio.
Hebu tuambie hayo pia, jukumu la elimu kwao lilikuwaje kwako? Licha ya kwamba ulituambia walikuwa ni watu wa kufanya kazi Shinyanga, sijui kama walikuwa wanahama hama au kazi zao zilikuwa sehemu moja, lakini hasa tujue jukumu la elimu kwao walilifanya vipi kwako.
Ndio, ndio, ndio. Ya, kwa jukumu la elimu pia ni kweli walifanya vema. Mimi naweza nikasema walipenda watoto tusome, na tena tusome vizuri na tufaulu.
Ndio.
Na unakumbuka wakati tukiwa wadogo kidogo, na mkiwa wadogo kuna mambo mengi unakutana nayo ukiwa shuleni, una marafiki, unapenda kucheza sana, unaona. Lakini basi wao walikuwa mara nyingi sana wanakagua, wanaweza kukukagua hata wakati mwingine unarudi nyumbani wanakuuliza leo umesoma, umejifunza nini, umesoma nini, walikuwa wanakagua.
Ndio.
Kwa enzi zile ilikuwa sio rahisi sana kukuta wazazi wanaokagua, lakini wazazi wangu walikuwa wanakagua. Nakumbuka mara moja nilikuwa nafikiri ni mtihani ya temu, no. Na tulikuwa tumefanya na mimi nilikuwa wa tano darasani.
Hapo kipindi mpo shule ya msingi.
Nilikuwa darasa shule ya msingi darasa la 4. Nilikuwa wa tano. Mara nyingi nilikuwa na sasa mzee alipoona kwamba nimekuwa wa tano akaniambia siku utakapokuwa wa kwanza nitakupa zawadi.
Ndio.
Kwa kweli aliponiambia vile nikaona kuwa wa kwanza ni alafu atanipa zawadi.
Zawadi
Na wakati ule aliniambia zawadi ilikuwa ni kubwa, hela nyingi sana. Na wakati ule nafikiri alinipa shilingi 5, na shilingi 5 wakati ule ilikuwa ni nyingi sana.
Ilikuwa ni kubwa.
Ilikuwa ni mwaka 77 ulikuwa ule. Ilikuwa shilingi 5 ni hela kubwa sana. Kwa hiyo aliponiambia atakuwa kwanza nilisoma kwa bidii sana. Na alishangaa semester iliyopita au sijui term iliyopita nilikuwa wa kwanza kweli, na nikampelekea baba hii hapa nipe zawadi.
Hii hapa. Nipe sasa zawadi.
Kwa hiyo Ile hamasa ya wazazi kwa watoto kusoma ilikuwepo tangu mwanzo kwa kweli, na walikuwa ni watu wanaopenda tusome na tusome vizuri.
Namaliza elimu ya msingi, wazazi wanafanikisha hilo. Hebu twende sasa tuone. Sijapata kufahamu kama baada ya elimu ya msingi ndipo ambapo moja kwa moja ulijiunga na seminari ndogo au uliendelea kwanza katika kupita elimu za sekondari nyingine, then baadaye ndio tukasikia kwamba Mungu anaanza kufufua wazo lako la kutaka kujiunga na shirika.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hebu tuweke hapo wazi tuweze kujua vizuri.
Yeah. Ndio. Mimi kwa Wasalvatoriani nimejiunga nikiwa mdogo sana. Nimejiunga nikiwa nimemaliza tu darasa la 7. Wakati ule, na nafikiri kama ilivyo sasa, ilikuwaga unaweza kukumbuka kwamba wengi hata sasa hivi wakimaliza darasa la 7 wanapenda kuenda shule za seminari. Na wakati ule shule za seminari zilikuwaga zinaonekana ni shule za nzuri na watu wenye wito. Sasa mimi pia nilikuwaga ni ministrant shule maparokiani. Tangu Shinyanga na hata Moshi nilipokuja nilikuwa natumikia altareni. Na nilikuwa napenda kusoma na nilikuwa nasoma nafikiri masomo vizuri. Kwa hiyo ilipofika nafasi za kwenda seminarini, ilikuwa ni mmoja ambaye niliomba nafasi hiyo kwa baba paroko. Wakati ule alikuwa ni Padre Anthony Njau ambao sasa hivi ni marehemu wa jimbo la Moshi. Alikuwa ananipenda kwa kweli na akawa amefanya mipango ya kwamba labda niende seminarini. Kwa hiyo tulikuwa kuna kuchagua wakati ule, kwa sababu nilikuwa tayari Moshi nilipomaliza darasa la 7, tulikuwa kuna kuchagua kati ya seminari tatu. Ilikuwepo seminari ya St. James ambaye ni ya jimbo, alafu seminari ya Maua ambayo iko ya Kapuchini, na nyingine ilikuwa ni seminari ya Uru ya nani Mitume wa Yesu.
Ndio. Na seminari. Ndio.
Mimi yani sijui nisemeje, sikuvutika kwenda St. James, yani seminari ya jimbo. Nilipenda kwenda Maua seminari. Sio kwa sababu niliwafahamu Kapuchini, isipokuwa kuna padri mwingine ambaye alikuwa anatokea parokia yetu, Father Daniel Macha, ambaye alikuwa mkuu wa shirika la Holy Ghost, na alikuwa amepadrishwa nafikiri mwaka 76, wakati ule mwaka 76 au 77 hapo.
Ndio.
Na nilivutika sana na namna yake ya
Father Daniel Macha huyu ambaye yuko saizi Mbezi Juu.
ndio
Ndio.
huyo huyo ndiye ambaye anatoka parokia moja, na kwa kweli alinivuta namna yake ya uongeaji na ufundishaji na nini.
Ndio.
Sikujua shirika lake wala sikuwa nafahamu sana mambo ya, lakini nilipenda namna alivyokuwa na namna alivyokuwa anavaa na namna alivyokuwa anafundisha, mahubiri yake alinivutia. Kwa hiyo nilichokuwa najua mimi ni kwamba sio padri wa jimbo, na nilimwambia, mnakumbuka padri, kwamba mimi napenda kuwa padri kama baba na Daniel Macha, kama Padri Daniel Macha. Na wakasema basi labda Maua seminari itakufaa.
Wakati huo ulikutana naye wapi mpaka ukawa unamjua kiasi hicho?
Yeye Daniel Macha nilikutana naye parokiani kwangu nyumbani Kirua Vunjo Iwa, unaona.
Ndio. Aha. Ndio.
Yeye ni wa Kirua Vunjo. Kwa hiyo sisi tulikuwa ministranti watumishi tukiwa na nani darasa la 6 na la 7.
Aha.
Unaona. Kwa hiyo yeye wakati ule nimemfahamu baada ya alipopata upadrisho na nini, nimemwona na nini. Kwa hiyo lakini sio kwamba tulikuwa tunafahamiana na hivi. Aliyekuwa amenidirect niende na nini sio Macha, ni padri mwingine ambaye nakwambia sasa hivi marehemu anaitwa Anthony Njau, alikuwa anakutokea parokia hiyo ni wa jimbo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo nikafanya mitihani wakati ule ya kwenda Maua Seminary. Huo ni mwaka wa 1980. Lakini kwa bahati mbaya sikuchaguliwa. Yule Father Anthony Njau akawa naye anahama mwaka ule, akaja padri mwingine anaitwa Padri Gregory Mashtaki. Na Father Gregory Mashtaki alipoona ile azma yangu ya kupenda kuingia kwenye shirika, ndiye hasa aliyefanya mipango na mkuu wakati ule ndo tulikuwa tunamuita Mission Superior wa shirika la Salvatoriani, alikuwa anaitwa Andrew Rubanski, aliwahi kuwa mkuu kabisa wa shirika duniani na amefia hapa hapa Tanzania Bagamoyo.
Ndio.
Yeye ndiye hasa pia muasisi wa Jordan University College alipokuwa mkubwa hapa. Alikuwa rafiki mkubwa wa huyu Padri Gregory Mashtaki. Kwa hiyo wakaongea naye na akasema basi kama nani wanaweza kutupokea sisi, lakini Wasalvatoriani walikuwa hawana seminari. Kwa hiyo walitupokea na kutupeleka seminarini tukiwa tumetoka darasa la 7.
Kwa hiyo tukapelekwa seminari ya Hanga, lakini tulijiunga kwanza na Wasalvatoriani. Ndio maana nasema mimi kujiunga na Wasalvatoriani nilijiunga nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka 16 tu.
Dogo sana.
No. Kwa hiyo wakati ulikuwa mwaka 1981. Kwa hiyo wamenipokea na baadaye Wasalvatoriani ndio waliotupeleka form 1 mpaka form 4 Hanga Seminary, seminari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Wabenedikti mpaka sasa ni Wabenedikti huko Hanga.
Ndio.
Na form 5 na 6 ndio nikarudi tena Maua Seminary. Kwa hiyo ile azima yangu ya kusoma Maua Seminary bado ilitimia.
Au ukapata nafasi ikatimia.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo nikarudi Maua Seminary form 5 na 6, na baada ya form 5 na 6 nilipelekwa kwa falsafa Ntungamo Seminary. Na kutoka Ntungamo nikaja kusoma Segerea Seminary mpaka nilipopadrishwa. Baada ya novisiati ndio tukaendelea na masomo mengine. Ntungamo nilisoma falsafa miaka 2.
Falsafa.
Wakati ule pia ilikuwa seminari za jimbo zinatoa miaka 2 tu ya falsafa, sio mitatu kama ilivyo sasa.
Ndio.
Na baada ya kutoka Ntungamo mwaka 1993 nilikuja Segerea. Ndio nilipoanza Segerea mpaka mwaka 1998 tulipopata upadrisho.
Teolojia.
Kwa hiyo teolojia nimesoma Segerea Seminary ambayo iko hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa upadrisho 98 mlipatiwa kama shirika, mlipatiwa wapi? Ilikuwa ni parokia gani ambayo shirika iliteua kwamba upadrisho ufanyike au mliunganishwa na mapadri wa jimbo?
Ndio.
Shamra shamra zilikuwaje?
Upadrisho wetu ulikuwa tarehe 21 mwezi Juni katika mwaka 1998 kwenye parokia ya Mwenge. Kwa hiyo kuanzia 98 mpaka mwaka huu, maana yake tarehe 21 Juni mwaka huu itakuwa ni miaka 25 iliyopita.
Oh, ni jubilei sasa.
Nafanya jubilei ya fedha tayari.
Hongera sana.
Asante. Na basi wakati ule sisi tu naweza nikasema sijivunii wala sitaki kuna nini, lakini ukweli ndio huo kwamba sisi ndio tulikuwa mapadri wa kwanza tuliopata upadrisho kutoka kwa kardinali mpya, Kardinali Polycarp Kardinal Pengo.
Kwanza. Aha. Pengo. Ndio.
Ndio. Kwa sababu kardinali alipata mwaka ule ule, lakini mwezi Februari, sisi mwezi wa 6 ndio tulipata upadrisho.
Kwa nyinyi mkawa ni tunda la kwanza.
Kabla padri wake wa jimbo, sisi tulikuwa ni wa kwanza hapo parokiani Mwenge.
Hongera sana kwa hiyo kumbe ni kumbukumbu ambayo bado unaikumbuka.
Ndio. Ndio.